Alitupatia ruwaza yake akasema kwamba tutengeneze bajeti ambayo italeta shilingi milioni 220 katika bajeti yake, na hilo lilikuwa ni alichukua hatua ambayo wengi hawakuona kama itawezekana, kwa sababu 240 million is a lot of money kwa bajeti ndogo kama ya Kakamega. Kwa hivyo tunaweza sema bunge, asanteni sana kupitisha hiyo budget, na governor kwa proposal yako tunashukuru. Going forward, tunataka pia sections za education zingine kama ECD, tumeona watoto wenye wamekuwa hapa ni watoto wa chekechea, pia county itaongeza pesa kule, na kuna wale wanapata scholarship. Kwa hivyo tunasema in holistically Kakamega County tumeangalia sana mambo ya masomo, na tushukuru governor kwa huo mwongozo. Sisi kama bunge tunataka kuhakikishia kwamba ile mswada yote, policies kuhusu mambo ya elimu utakayoleta, tutakuunga kwa mkono kabisa jinsi utakavyotaka, na ili tuweze kusaidia wananchi wa Kakamega kuendeleza mambo yao ya elimu.
Na gavana, ningependa kusema kwamba asante sana because this is your second phase for launching bursaries. Last year we did, and this is our second phase. We are happy that now watoto wetu watasoma vizuri, si ni hivyo? Wazazi ambao mmekuja hapa, si mshangilie? Hamjafurahia? Na gavana, nashukuru kwa sababu this time round you included the disability, you included wale ambao, wasichana ambao ni teen mothers ambao mnapata kale kamimba mapema, na saa hii tunasema kwamba lazima mrudi shule, nyinyi ndio viongozi wa kesho, si ni hivyo? Na nimeshukuru sana kwa sababu pia pesa imeongezeka vile chair amesema. We are very happy about that, kuhusu Baraza Jamii Elimu.
Your Excellency, an educated society is empowered. We are here because of education. This is the only investment you can give to a society that is coming tomorrow. In your own wisdom, uliongeza pesa kutoka 2 million vile mheshimiwa amesema, it's now 4 million. We have been wary because it has not been forthcoming, but the clarity has come from Daktari Okoth that money was delayed because of exchequer, where some of us were in agreement. Your Excellency, hizi forms zenye zinajazwa za bursaries, those who have been identified, there's always a confusion from education office, but I know Daktari will work on that because sometimes the list as it has been proposed from the wards, the allocation, there are some missings also. So if you can try to work on that, the better for us. Lastly, Your Excellency, it is about legacy. We are here because of education. That is the theme of the day. But for us, we are saying, in your own honorary, bursary is the only money that is given and is not repaid. So the parents who are here, students who are here, capitalize on this advantage so that you don't stay on roads and you fail exam. Otherwise, Governor, for this one, so far so good. We are promising to support you, and as you go back to the ground, be assured it will work.